Kwa majina naitwa Robert Mtendamema, ni meneja mradi wa utengenezaji wa mfumo wa single window kwa ajili ya kuwezesha wawekezaji kuweza kupata vibali vya kuwekeza hapa nchini kwa urahisi zaidi na kwa haraka. Leo hii hapa tulikuwa na kikao na wakuu wa taasisi 12 ambazo ndio zinazohusika kwenye kutoa vibali mbalimbali vya uwekezaji, na taasisi hizo ni NIDA, TRA, BRELA, TIC, Immigration, Labor na Wizara ya Ardhi. Pia tulikuwa na TBS na wapo NEMC, OSHA na pia TANESCO. Taasisi hizi zinatengeneza window moja ambayo dirisha hilo linamwezesha mwekezaji akiingia kwenye mfumo huu aweze kupata vibali mbalimbali vya uwekezaji kwa haraka kwa kutumia mfumo huu. Na leo hii tulikuwa tunajadili ili kuweka mfumo huu kuanza kutumika kuanzia tarehe 15 mwezi huu wa 6. Hivyo wawekezaji watatumia mfumo huu ambao utawasaidia kuweza kupata vibali vyote ambavyo walikuwa wakivipata kutoka kwenye taasisi moja moja, lakini sasa vitapatikana vyote kutoka kwenye mfumo huu mmoja wa dirisha moja la uwekezaji. Awali ilikuwa kwamba katika hizo taasisi zote 12 mwekezaji alikuwa anatakiwa aende kwenye taasisi moja moja, aende atembelee NIDA, atoke aende atembelee ofisi za TRA au atumie mfumo wa TRA, atoke atumie mfumo wa BRELA, na hali kadhalika atumie mfumo wa Immigration, Labor na TBS na mingineyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ambayo inamchukua muda kwa sehemu nyingine kwenda kwenye hizo ofisi kabisa, na nyingine ni kutembelea mfumo mmoja mmoja, lakini kwa sasa atakuwa amekaa pale alipo, kama ni ofisini kwake, anapata mfumo mmoja ambao unamwezesha kupata vibali vyote hivyo kwa pamoja.
Sisi kama idara ya uhamiaji kwa kweli ni fursa kubwa sana ambayo tunaiona mbele zetu kwa ajili ya kukuza na kuendeleza utalii na uwekezaji hapa nchini. Kwa kweli mambo makubwa yamefanyika kwa sababu ukiangalia sasa hivi kwa mambo ambayo yanatokea sasa hivi, tukiangalia na mfumo huu ambao unakuja mbele yetu, Tanzania Electronic Single Window, unawapa fursa wageni, watalii, wawekezaji popote pale walipo, wanaingia kwenye dirisha moja kupata huduma za taasisi zote ambazo zinatakiwa kupata huduma hapa Tanzania. Ukiangalia awali, huyu mgeni akija anaanza kuingia kwenye taasisi moja moja, anaingia immigration aombe visa, akitoka anaenda leba, anatafuta sijui kibali, akitoka anaenda. Kwa hiyo ukiangalia idara ya uhamiaji yupo pengine inachukua siku 3, ukienda leba inachukua siku 5, ukienda sehemu nyingine inachukua siku 2. Ukijumlisha nakuta bado ni mwezi mzima huyu mtalii au huyu mwekezaji anataka kuja au mfanyabiashara anataka kuja Tanzania anachukua muda mrefu sana. Sasa kwa mfumo ambao tayari umeandaliwa mahususi hapa Tanzania kukuza uwekezaji, ni umeleta fursa kwa kutumia muda mfupi sana, ni rafiki sana kwa mwekezaji kupata vibali vyote kwa wakati mmoja na muda mfupi sana.
Jina langu ni Dr. Yusuf Ngenya, ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Viwango Tanzania TBS. Leo tuko hapa Morogoro katika hiyo hoteli ya Morogoro kwa ajili ya kuja kuona maendeleo ya mfumo wa pamoja wa taasisi 12 ambazo zinamgusa moja kwa moja mwekezaji. Ni katika hatua ya mwanzo katika mifumo hii kuna taasisi ya TBS hatuingii mwanzoni, tutakuja katika hatua ya pili. Lakini lengo hasa la kuwa na mfumo kama alivyotangulia kueleza mwenzangu ni kwamba hatutaki mwekezaji aweze kupata shida kutembea hapa na pale kupata vibali. Leo hivi mfumo huu ukiwa tayari, mwekezaji ataweza kukaa tu mezani kwake na kuweza kuingia katika mtandao na kupata vibali vyote anavyotaka. Baadaye, sasa hivi TBS hatupo katika hatua mwanzo kama nilivyosema. Baadaye sisi TBS tuko katika, tunaingia katika, mwekezaji akija hapa anakuja anawekeza. Katika kuwekeza, kama atakuwa anatengeneza bidhaa, Sasa hapo ndio TBS tunapoingia sasa katika awamu ya pili, ili kupata vibali vya bidhaa zake, kuweza kupata ile certification ya kuthibitishwa kwamba bidhaa yake iko safi, ni salama, imeweza kukidhi viwango vya taifa letu. Basi hapo ndio tutakapoingia, ambapo yeye sasa hatakuwa na sababu ya kuja moja kwa moja, kwa mfano kuingia kufungua akaunti ya TBS na kufanya maombi, itakuwa moja kwa moja katika mfumo wa single window ataweza kutuona na kuweza kuingia, isipokuwa pale ambapo tunahitaji labda kuchukua bidhaa kuipima, ndio pale aidha tutamwambia alete bidhaa au tutakwenda kuchukua bidhaa yake na kuipima. Lakini vinginevyo katika hatua nyingine zote hizo ataweza kutuona tu katika single window na kuweza kuingia na kuweza tukawasiliana naye tukamalizana huko aliko. Mfumo kwa TBS sasa hivi TBS tunao mfumo wetu ambao tayari hizo kero hazipo, lakini inabidi sasa mwekezaji aje aingie kwenye mfumo mmoja tu wa TBS kuja kuweza kumaliza shida zake. Lakini baadaye wewe utakapokamilika tutafanya kitu wenyewe wataalamu wanaita integration. Kwa hiyo utakuwa anauona moja kwa moja kutoka TIC mfumo wa TBS na masuala yote yanayomgusa ya TBS yataweza kumalizika akiwa kule kule TIC.
Naitwa Mafuta Bunini, mkurugenzi wa utafiti, mipango na mifumo ya taarifa, Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Leo tulikuwa na kikao na watendaji wakuu wa taasisi zinazofanya kazi katika kituo cha kutoa huduma ya mahala pamoja katika Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Taasisi hizo zina wajibu wa kutoa huduma kwa wawekezaji. Na hivi sasa serikali ilikwisha azimia kuboresha huduma kwa uwekezaji na hasa kutumia mifumo ya kitehama. Tunaandaa mfumo ambao utawezesha mifumo ya tehama inayotumika katika taasisi hizi zinazotoa huduma kwa wawekezaji iweze kusomana au kuinterface. Na hivyo tuna mfumo ambao unaitwa Tanzania Electronic Investment Window ambao tunategemea utawawezesha wawekezaji kuweza kupata huduma za uwekezaji kupitia dirisha moja. Na kupitia mfumo huo wawekezaji watapata huduma mbalimbali ikiwa ni pamoja na cheti cha vivutio vya uwekezaji, lakini pia cheti cha usajili wa kampuni na hata namba ya mlipa kodi na huduma nyingine mbalimbali. Na leo katika kikao hiki, kwa sababu mfumo huu umekuwa unaandaliwa kwa muda sasa na unakaribia mwisho, tumekutana ili kukubaliana namna ambavyo mfumo huu utaweza sasa kuanza utekelezaji wake. Na mojawapo ya mambo tuliyokubaliana ikiwa ni pamoja na kusaini mikataba ya hati ya makubaliano, Memorandum of Understanding, ambapo tunategemea siku ya Ijumaa tutakutana tena kwa ajili ya kusaini mikataba hiyo na kuwezesha mfumo kuanza kufanya kazi. Lakini mfumo huu kwa sasa wataalamu wanaukamilisha, na watakapokamilisha serikali itaweza kuzindua rasmi. Kwa hiyo ni nafasi ya pekee kwa wawekezaji ambayo tunawahimiza Watanzania kwa ujumla kutumia mifumo ya tehama na kuwasiliana na sisi ili kuwapa mwongozo zaidi namna ya kuitumia mifumo hii. Na hivyo niwaombe tuwe wepesi kwa kutumia mifumo hii kwa sababu itarahisisha huduma. Tunategemea kwa kutumia mfumo huu tunaweza tukatoa huduma kwa haraka na mwekezaji akapata huduma anayehitaji ndani ya muda mfupi, kwa sababu hutahitaji kutembelea tovuti za taasisi mbalimbali kwa ajili ya kupata huduma au kwenda ofisi moja baada ya nyingine. Ukija kwenye kituo cha uwekezaji, katika kituo cha mahala pamoja, utapata huduma hiyo na utafanya maombi yako kwa njia ya mtandao. Tunategemea katika matumizi ya awali ili watu waanze kutumia, tutaanza kutumia mfumo huu tarehe 15 mwezi wa 6, ambapo tutaanza kwa ajili ya pilot, na tunawakaribisha wawekezaji kuanza kutumia ili tuweze kuona jinsi tutakufanya kazi, lakini serikali itakuja kutoa mwongozo zaidi na namna ambayo itakavyozinduliwa. Lakini kwa matumizi ya ndani tutaanza tarehe 15.